Freedoms. Grace Nganga, KTN.
The opposition has intensified its offensive against President William Ruto and the Kenya Kwanza administration, accusing it of wrecking the Western region's economy through the controversial privatization of sugar millers. Addressing rallies in Busia, Bungoma and Trans Nzoia counties, opposition leaders claimed that investors were whipped into submission, leaving thousands of residents stripped of their livelihoods and dignity. Former Deputy President Rigathi Gachagua led the charge, urging locals to reconsider their decade-long loyalty to Raila Odinga, arguing it has become nothing more than a bargaining chip for the former Prime Minister's personal ambitions. As Alan Ochanda reports, the leaders vowed to keep their allegiance intact and to present a single united candidate to face off with President Ruto at the ballot.
My cousins from Western Kenya.
On the second day of their Western Kenya Blitz, opposition leaders rolled into Busia, Bungoma and Trans Nzoia counties, urging residents to rally behind their mission to unseat President William Ruto at the 2027 ballot. The controversial debate over the sugar mill privatization once again took center stage, with leaders turning the issue into a rallying cry, accusing the government of plotting to cripple the region's economic backbone.
Kumbukeni Ruto alikuja Kakamega akamtisha muhindi moja, akasema mambo ni mangapi? Huyo muhindi alitishika mpaka akaenda polepole kidogo kidogo, anapelekwa na ndugu yangu Weta kwa Ruto, akaambia mambo matatu tutakulipa kwa sababu tulisema tutakusafirisha kwa Mungu. Huyo muhindi sasa amerudishwa bila kuhusisha watu wa Bungoma na watu wa Kakamega na watu wa Busia na watu wa Trans Nzoia, wakapatiwa ili apanguzwe hofu.
Ruto akaita Weta, akampatia vitu mbili za kusema, akamwambia ukubali uuze Nzoia ama uuze Ford Kenya. Wetangula akachagua Nzoia.
Alisema atalipa wakulima wetu wote wa miwa. Hadi sasa wakulima wamelipwa? Wafanyikazi wote wa Nzoia hawajalipwa. Ruto na uongo wake aende asiende?
In Busia, an ODM stronghold that has long stood with Raila Odinga, the former Deputy President Rigathi Gachagua tore into the former premier, accusing him of exploiting voters for decades.
Hai kazi.
Here, leaders vow to chart a fresh political path free from leaders they claim have turned Western voters into mere stepping stones.
Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Juzi aliingia kwa serikali, kulikuwa na mtoto wanu anaitwa Ababu Namwamba, akamfukuza. Hakumfukuza.
Sisi tunajenga nyumba yetu, nyumba ambayo inatupeleka kwa meza. Tutaenda meza sisi wenyewe, hatuwezi kutumia broker tena. Tunaelewana watu yangu? Wakati President Ruto alikuja hapa akitafuta kura, alisema kwamba tunapewa 30%, si ndio? Hiyo 30% mnajua mahali ilienda? Hawa jamaa walipewa wakakula.
Though the opposition is yet to settle on a presidential flag bearer, they insisted their coalition will remain intact.
Kati ya mimi, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Natembeya, Martha Karua, tutasikizana tutoe mtu mmoja apambane na Kasongo.
Their convoy, however, ran into headwinds in Kabuchai, where a group of youth lit bonfires, blocked the main road, and hurled stones, forcing the leaders to cancel their Chwele stopover.
Eti kuna watu nchi hii viongozi wanapanga watu njiani wapige watu mawe ili tusije hapa kuongea na nyinyi. Magari yetu mengine yameumia hapa, tumesumbuliwa pale huko kwa sababu ya ujeuri kama huu. Nyinyi mtakubali maneno kama haya? Hii ni mambo yenu ya Kimilili kweli ama ni maneno ya viongozi hawa? Tafadhali nawaomba watu wetu tusikubali maneno kama haya.
The opposition heads to Nyeri County Saturday. Alan Ochanda, KTN.
A sigh of relief for Elgeyo Marakwet residents.